Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, kutoka kwake Masombo ni kwamba mahakama ya upeo imeamuru kuwa serikali haikuvunja sheria kwenye kandarasi nzima ya ujenzi wa reli ya kisasa ukipenda SGR. Katika uamuzi huo, swala tata la mkataba wa Kenya na Uchina kuhusu ujenzi wa SGR, majaji watano wa mahakama hiyo walishikilia kuwa sheria ilifuatwa katika utoaji wa zabuni hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 500. Dalmas Sakali anaripoti zaidi.
Katika kupindua uamuzi wa mahakama ya rufaa mwaka 2021 uliotolewa na Jaji Martha Koome ambaye sasa ni jaji mkuu na majaji wengine wawili Gatembu Kairu na Jamila Mohamed, mahakama ya upeo imeamuru kuwa kandarasi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kati ya Kenya na Uchina haikuvunja sheria yoyote. Katika uamuzi wao, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u na William Ouko wamesema kuwa mradi huo ulitekelezwa kwa mkataba kati ya serikali hizo mbili na hivyo haikutakiwa kisheria kuandaa vikao vya ushiriki wa umma. Tano hao walikubaliana na uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama hiyo Isaac Lenaola aliyotoa akiwa jaji wa mahakama kuu, wakisisitiza kuwa mradi wa SGR sio wa kwanza kutekelezwa kati ya serikali ya Kenya na serikali ya nchi nyingine. Walitoa mfano wa mwaka 2013 ambapo serikali ililazimika kuingilia kati mchakato wa tume ya uchaguzi IEBC kununua vifaa mbalimbali vya uchaguzi bila kufanya vikao vya umma. Shirika la reli lilikuwa limeelekea katika mahakama ya upeo kukata rufaa uamuzi wa mahakama ya rufaa, ambapo majaji wa mahakama hiyo wakati huo Martha Koome, Kairu na Jamila walikubaliana kuwa Kenya Railways ilikiuka utaratibu wa utoaji zabuni katika kutoa kandarasi hiyo kwa kampuni ya China Road and Bridge Corporation CRBC. Kesi ya awali kwenye mahakama ya rufaa iliwasilishwa mahakamani na seneta wa Busia wa sasa Okiya Omtatah na chama cha wanasheria nchini LSK wakisema Wakenya hawakupata thamani ya pesa kutokana na gharama ya mradi huo kuongezwa kinyume cha sheria. Sakali Dalmas, KTN News.
Jaji Mkuu Martha Koome amezindua mfumo wa kujaza kesi.